نحن سنتحدث إن شاء الله عن شعيرة الصلاة وما أدراك ما الصلاة.
Basi leo tutazungumzia swala ni nini, wama adraka masala, na kipi kilichokujuza ni nini hiyo swala.
الصلاة هي معراج العبد إلى الله.
Swala ni kupaa kwa mja kwenda kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala.
الصلاة هي الاتصال الباطني الروحي مع الله.
Swala ni mafungamano ambayo kwamba ni ya ndani ya kiroho baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
بل الصلاة هي أقرب ما يكون العبد مع ربه وهو ساجد في الصلاة.
Bali swala ni kitu ambacho kwamba kinamweka mja karibu baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume Muhammad sallam, mja kuwa karibu na Mola wake ni pale anapokuwa ndani ya swala.
وهناك مئات الآيات ما نصت على عظمة الصلاة.
Na mamia ya aya ambayo kwamba yamejulisha juu ya utukufu na ukubwa wa swala.
فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم، صلوا على الحبيب،
Swaleni Mtume.
يقول: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة،
Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahadi iliyopo baina sisi na wao ni swala.
من ترك الصلاة متعمدا فقد برئت منه ذمة محمد صلى الله عليه وسلم.
Mantara
الصلاة متعمدا.
na mwenye kuacha swala kwa kusudi, basi huyo ashatoka kwenye dhima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume hana haja na yeye kabisa.
بل قال العلماء: تارك الصلاة العامد العالم المختار، تارك الصلاة ملعون وعلى غير الإسلام يموت.
Bali akasema wanazuoni, mwenye kuacha swala amidan, kwa kusudi, aliman, kwa kujua,
مختارا.
mukhtaran, yani kwa hiari yake, hajatendeshwa nguvu, basi huyo mtu amelaaniwa, yani yuko mbali na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.